Naitwa Kagikuyu Ngodha na nikugodha. Tunagodha kabisa. Wachaneni waambie Ruto leo amekuwa Central. Lakini kitu moja Ruto amejionea Central. Amejua hakuna Mkikuyu yoyote anampenda. Kama leo amesimama na hakuna Mkikuyu amemshangilia hata mmoja.
Eyawa.
Kwani kupenda na kushangilia?
Nataka nimwambie ajue hakuna mtu yoyote anampenda. Yeye amejiona, lakini wakati ameona Uhuru amesimama, bado ndio amejua huyu mtu anapendwa kwao nyumbani, hata kama alidharauliwa huyo mlevi. Lakini mimi nakuambia Ruto, ni high point sasa ujue Wakenya hawakupendi.
Eyawa.
Juu umeamua kuwanyanyasa na kutosha kabisa. Na kanisa imetokea ikaongea, ikasema unanyanyasa Wakenya kabisa. Unawadanganya ya kutosha. Ukawadanganya mambo ya SHA na sijui nini, ukakuja ukatuambia hatuna mimba tunaweza beba. Ukasema wanaume hawawezi beba mimba, waache kuongelea mambo ya SHA. Ndio uliwaambia hivyo. Wewe tuongea watoto wako ulipata na nini hao akina Recho? Kama unasema hatuwezi beba mimba, akina Recho hao akina Shalini uliwapata na nini? Akina Shalini uliwapata na nini? Kama hatuwezi beba mimba, hiyo tabia yako ya kudanganya watu hii Kenya tumechoka nayo. Tumechoka kabisa Ruto. Na mimi nakwambia utazega ukizeganga.
Ruto must go.
Lazima ujue Gen Z hatuna ukabila.
Yes.
Gen Z hatuna ukabila. Juu hakuna mtu mwenye nitasema leo mimi ni Mkikuyu, lakini kesho nitaenda niombe Mjaluo unga. Lakini wewe Ruto ndio unataka kuleta utenganishi, unataka kuleta ukabila tena hii Kenya. Wewe mwenyewe ndio unataka ulete ukabila. Because wewe ndio unatuletea hiyo ukabila hapa tena kwa meza. Tumejaribu kuimaliza lakini wewe unairudisha usiku na mchana. Hizo ndio vitu zenye unashughulika nazo. Lakini mambo ya kushughulikia raia, venye atafungiwa, venye atashughulikiwa, apate pesa ya kulipa nyumba, ndio aende kwa hizo kampuni kazi. Lakini wewe unataka kuzimaliza. Ruto, wachani kuambia ukweli. Ni high time ujue Mkenya hakupendi. Penye umefika kwa hiyo kiti, jua ni one term president going.
Eyawa.
Utazega ukizeganga.
Azege kesho.
Na ninakuambia utunakuo.
Yes.
Haukunako majenzi wa kibanja. Unaona, haukunako wakati wenye majenzi walibanja. Uliona majenzi walikuwa rush. Haukutaka kuwa nao.
Ongea Kiswahili pia.
Haukutaka kuwa nao. Lakini wachani kuambie,
Hiyo ndio lugha Ruto anasikia.
Kubanja ni nini sasa? Banja.
Hiyo ndio lugha Ruto anaelewa.
haukutaka kusikia. Haukutaka kusikia.
Yenye shosho anasikia nyumbani.
Wachani kuambie. Wachani kuambie Ruto, haukutaka kusikia majenzi wa kibanja kwa Rotejo wakikwambia stori za nini?
So kubanja na sasa yangu asikii nyumbani.
Wachana so.
Haukuambia stori za kubanja kwa hizo stori za Rotejo. Tulitokea kwa Rotejo tukakwambia you must go. Na tukatokea tukasema Kegonyi na Kamagera wazege. Tukasema Kamagera na nini wazee na Kegonyi wazega. Lakini mtu mwenye nimeona amezega Kimansolo ilikuwa tu nini? Kegonyi ya kuzega. Kegonyi amebaki. Lakini mwenye amezega ni Kamagera.
Eyawa.
Akangodha.
Kamagera ndio alizega. Lakini hata Kegonyi tunataka kuona hata yeye amezega.
Akangodha.
Because huyu Kegonyi anasumbua nchi yetu sana.
Na wangodhe.
Anataka kuturudishia tena finance bill vijana. Gen Z manze, tuamkeni tena, tusitumiwe tena venye tulitumiwa. Hao watu wote ni nini? Rush wameamua kututumia vibaya. Lazima wazege. Na tumesema Kegonyi hautabaki pale. Kegonyi ni lazima uzege.
Na wajambe.
Kegonyi ni lazima uzege na tutakugodha mpaka siku yenye utatoka. Because hatunakuo, hatukunakuo na tulikuambia mambo ni utat. Mambo itakuwa utat. Mambo ni utat hii Kenya. Unasikia? Mambo ni utat. Usikize Kenya, Mkenya anabanja ama uzege, ama uzege, ama uende ya hela. Hizo ndio vitu tutakuambia. Na mambo ni utat bado. Usikize Kenya, Mkenya anabanja ama uzege ama uende ya hela. Tunakuambia hivyo. Ujue tutakugodho kugodheka. Uzege mpaka Sugoi. Hiyo uongo yako tumechoka nayo. Mambo ya kutudanganya samaki itakuwa Nairobi River, tumechoka. Na ushughulikie Mkenya.
Ruto must go.
Uzege na tunakuambia.
Ah,